Hello FPL managers, karibu tena kwenye pod na video kutoka FPL Tanzania. Ni mimi your host Mkali nikiwa na Eric na tuna special guest. This point tuna special guest, mwana mpotevu, scout wa ukweli sana. Scout Ipy tuko naye leo.
Been a while.
Yeah, vipi Ipy bana? It's been a while mzee.
Ni kweli bwana, it's been a while sana. Nimefurahi actually kurudi jamani.
Yeah.
Watazamaji, I'm very happy to be here once again jamani. It's been a roller coaster. Kuna ups and downs nyingi sana nimepitia kipindi nilipokuwa away, but tuko hapa tunapambana. Cha muhimu to beat the last season's record. Kwa hiyo yeah, I'm doing good. I'm doing good FPL wise and like nani na jinsi nilivyo mimi mwenyewe nashukuru Mungu.
Nice, nice. Kwa wanaotuangalia YouTube, my ribs are cracking kwa sababu najua napenda kumtania sana Scout Ipy kwamba alidisappear kwenye content creation kwa sababu ya performance yake, but yeah, we are happy, we are excited you're here. Eric, inakuwaje?
Thank you.
Naendelea vizuri tu. Tunamkaribisha Ipy leo aje atupe mawaidha.
Dakika za mwisho mwishoni hapa kama Madrid, au sio?
Kama
No.
Dakika za Rodrigo hizi.
ndo uzuri wa fantasy hiyo. Tunakumbuka ranking yako ya mwisho tu, tukumbuke za katikati.
Naam. Okay, so the flow of the pod itakuwa a bit tofauti. Tumekuwa tukicover maswali ya FPL managers lately, lakini leo tutaangalia tu fixture za double game week. Actually, it's the biggest double game week of the season. So a lot of things to talk about, hence tumebidi tuombe msaada kutoka kwa scout mashuhuri hapa awe na sisi. So
Scout wa watu.
naam. So yeah, let's get to it. Kitu cha kwanza kabisa ambacho hata kuna memes zinazunguka ni jinsi gani tunachagua wachezaji wa City for their double game week ambao wanacheza first fixture wanacheza na Newcastle, amazing, wako nyumbani.
Newcastle.
Second fixture wanacheza na Wolves ambao they are terrible defensively, yani it's ridiculous jinsi gani walivyo regress. Sasa basi tuanze kwa Ipy. Sorry Eric na kuweka kidogo, unajua mgeni eh? Ipy, niambie asset gani za City inabidi tuziconsider, walau hata tupe hata top 5.
Yeah.
Nikikwambia top 3 itakuwa mtihani, tupe hata top 5 eh? Flow is
Well, five assets ambazo naweza nikasema kwamba kuendana na hizi mechi ambazo tutaenda kuzicheza sasa hivi ni ambazo you should think about, you should consider kwa mtu ambaye ni unataka upate ranks upande. Well, City wanakimbilia kombe ambalo nahisi ndio pekee walobakia nalo kwa sasa, Premier League. And well, go for the sure assets ambao wana asilimia kubwa ya kucheza na pia ambao obviously tunategemea watapata returns kwa sababu wanapambana kupata kombe. So like nitaanza na Cancelo. Cancelo ambao throughout the season amekuwa akiappear, yani labda tuseme labda amepata kadi au ni injury, lakini the guy is fast to recover na amerudi, na Pep mwenyewe yani amekuwa ndo chaguo lake la kwanza yani kila siku. Chaguo la pili naweza kusema Laporte ambaye pia kuna kipindi alim outperform hata Cancelo vile vile na alileta points nyingi sana. Watatu, the man in form kwa Manchester City sasa hivi, Gabriel Jesus. Well, ana form nzuri. He's firing, the guy. He's firing in all cylinders. He might get more minutes from Pep kwa sababu anaona kabisa kwamba huyu mtu, yeah, he wants to show something. Wanne ni namweka wanne, lakini walifuata wa kwanza, Kevin De Bruyne. This guy, yani unaingia kwenye wiki unategemea kabisa huyu ataniletea assist au goli. Na alikuwa subbed early during the weekend, ndani during the week. Kwa hiyo tutegemee atacheza this weekend na maybe the weekend after that, sababu they want results sasa hivi, wanakimbizia Premier League. Na wa mwisho Phil Foden, kipenzi cha wengi, cheap vile vile, the role anayoicheza vile vile. Kwa hiyo yeah, those are my five assets ambazo naweza nikawaambia watu kwamba if you are looking for City asset to go for, nenda hao.
Na hapo Scout umechukulia kwamba mtu ana unlimited budget nini? Eh?
Nimejibu kubalance kidogo, maana ukiangalia Laporte ni 6.1 kama sikosei. Cancelo yeye ndo kidogo he's much more expensive, 7 point, ni 7.5, 7.4, kitu kama hicho. KDB ndo the most expensive one. Gabriel Jesus ni 8.5 na Phil Foden ni 7 point something. So utakavyoamua mwenyewe kupanga hicho kikosi chako, but well, hatuko nani, ukiangalia forwards wengi hawajainvest sana kwa forwards. Kwa hiyo maybe the most expensive forward ambao unaweza kuwa naye na akawa Gabriel Jesus sio mbaya, the guy is on red hot form, ukawa naye. Na Cancelo sishauri mkose, labda unaweza kumwacha Laporte, lakini Cancelo na unaweza balance vizuri zaidi ukampata Foden. Kwa hiyo yeah, those three, yes, budget wanayo obviously ni nzuri, 7 7 8 mbele, yeah, ni options nzuri, yeah.
Good, good. Eric, una chochote cha kuongeza hapo au umepitisha alichokisema Scout?
Yeah, mi nakubaliana na hizo nini hizo take mbili, namba 1 na namba 2 kuwa mabeki, kwa sababu Man City wamecheza hii mechi na Madrid, wamecheza dakika 120. Kwa hiyo tatizo ni kwamba hii mechi ya kwanza, unajua mchezaji unapomleta kwa double game unataka acheze game zote mbili. Maana ukimleta kwa kucheza game moja yani ni kama umepoteza. Unajiona kama umepoteza unless apige zinga la hall kama Reece James ile point 18 mechi moja. Kwa hiyo sana tatizo la Man City, ninataka niwaweke hapa midfielder wao mbele, yani namba 1 namba 2, lakini yani najua Pep Roulette sasa hivi yani itakuwa ni full effect baada ya kucheza dakika 120 hiyo. Alafu De Bruyne sijui ametoka, sijui ameumia, hatujui. Laporte mwenyewe hatuna uhakika kama aliumia au ni nini, maana alisema sijui ana groin. Kwa hiyo Man City asset, they are the best asset kwa hii double game week, lakini da rotation yao yani bado ni risky. Kwa hiyo mi naona good option ni kwenda kwa wale madefender kwanza kabla hujaenda kwa maattackers, ingawa attackers wao watafunga magoli mengi na watakuwa na point nyingi.
Okay. Na ya mwisho hapo kwenye City assets. Do you think effect ya Champions League mechi ya jana inaweza ikawashusha confidence kidogo au they will bulldoze these couple of fixtures zilizobaki? Najua kwamba next fixture it's very nice, mouth watering, lakini on paper it's mouth watering, lakini ukiangalia Newcastle wamekuwa very solid lately, kama game week 3 4 hivi they keep clean sheets, yani hivyo goal conceded ratio I'm pretty sure itakuwa ni ndogo, unaona. Na what do you think? Bado we expect kwamba City atakuja na vengeance kwa sababu ametoka, now focus ipo kwenye ligi kuu. What do you think, guys?
Labda sijui nijibu haraka haraka.
Yeah.
Jana wakati mechi inaendelea nilikuwa nadhani kwamba itawa affect City, lakini nilivyoangalia nikaona kwamba hii itakuwa labda ni opportunity ya wao ku bounce back, especially kwa sababu watacheza nyumbani. Unajua watacheza nyumbani, mashabiki watataka kuwapa kama ile booster kwamba yeah, we forgive you guys, it happens, bahati mbaya, it's football. Kwa hiyo watapewa kama ile, yani watapewa kama ile, afu unajua bado hawajashinda ubingwa unajua. Kwa hiyo wangekuwa wameshinda ubingwa hapa ingekuwa tofauti, lakini sababu bado hawajashinda ubingwa na Liverpool wanapenda sifa sasa hivi, watataka yani waonyeshe kwamba oh, this was a mistake, we are still the best team in England. Kwa hiyo nadhani kwanza hii itakuwa ni opposite, itafanya kwanza Man City watake kumaliza hii ligi in style. Kwa hiyo watataka yani mechi zote yani washinde kama 3-0, 4-0, kuonyesha kwamba that was a mistake. Jana nilisikia kwamba moral yao itashuka, lakini sasa hivi nadhani baada ya kuna nini wale those guys are winners, they've been winning. Kwa hiyo sio kwamba eti hizi disappointment hazijatokea, zimeshatokea, wameshazoea. Kwa hiyo ni wenyewe tu kubounce back na mechi kuwa nyumbani itawasaidia sana.
Okay. Interesting. Ipi una cha kuongezea hapo?
So, nachoweza kusema ni kwamba all focus sasa hivi ambayo timu inayo kwa sasa hivi Manchester City ni league basi. Kwa hiyo yani wata bulldoze hizi timu. Newcastle wamerelax, wako off. Oh, yani wamerelax sasa hivi Newcastle ukiangalia, yani wameshaivuka ile relegation zone, kwa sasa hivi wako relax. Yani labda lazima ziada wachezaji wa Newcastle wa prove kwamba inabidi wabaki wale ambao walikuwepo. Kwa hiyo maybe wao individual utaona labda individual nini performances hapa na pale, lakini I think wamekuwa relax. Wolves pia wamerelax. Kwa hiyo City bwana watapita tu hapa hivi, yani watafagia. So yeah, hakuna cha wasiwasi.
Okay, basi.
Wasiwasi ni rotation, lakini nje hapo
Okay. Interesting. Haya, tuhamie kwa another big hitters, Liverpool's.
yeah.
Watu wenye vengeance zao, wana score to settle nini, yani everything seems falling into place, yani mambo yanaendea vizuri. Wana double game week, first match on Saturday na Spurs, alafu second match na Aston Villa. Spurs wakiwa nyumbani, Aston Villa wakiwa away. Talk us through, Eric, any assets ambazo it's a must have kuwa nao, kwa sababu double game week ya Liverpool, can we afford to go into double game week ya Liverpool na only two assets au one asset?
Must have za Liverpool mimi nadhani ni Mo Salah kama kawaida, huyo huwezi kumwacha, forget what anybody says. Alafu na Trent Alexander-Arnold kwa sababu kashapata ile rest, kwa hiyo nadhani atacheza, yani uhakika kucheza mechi mbili upo na Trent vile vile. Sasa baada ya hapo sasa ndo punt zinaanza sasa, maana yule Klopp na yeye kawa ana Klopp roulette yake na siku hizi. Sasa hapo kuna wachezaji kama Robertson anaweza akacheza mechi ya Spurs, ile nyingine asicheze. Kuna Diaz anaweza akacheza mechi moja, nyingine akaingia kama sub. Yani hapo ndo matatizo yanaanza sasa. Kwa hiyo mimi nadhani mchezaji labda mwingine watatu wa kumchukua labda wa Liverpool ambao watu wamzungumzii ni Matip. Matip nadhani atacheza mechi zote mbili kwa sababu Klopp anaamua kumchezesha Matip kwenye ligi alafu amchezesha Konate
Kwenye Champions League.
kwenye Champions League na FA Cup. Kwa sababu tukumbuke kwamba unajua kitu kingine ambacho inabidi tukumbuke ni kwamba hii nini ile game ya pili ile ni siku tatu kabla ya finali ya FA Cup. Kwa hiyo you have to keep that in mind. Kwa hiyo you have to keep that in mind kwamba Liverpool atacheza kikosi cha kwanza kwenye FA Cup final. Kwa hiyo ile mechi yao ile ya Aston Villa, je, Klopp atarotate, atawachezesha wachezaji ambao maana sio kwamba ni rotation, lakini sio rotation kwa sababu wale majamaa kikosi chao cha pili ni kama cha kwanza tu. Wewe mtu akimweka Jota akamweka benchi Diaz, mambo si yale yale tu.
Yeah.
Kwa hiyo ndio hilo tatizo. Ya, ndo hicho ndo kitu cha to keep in mind kwa Chelsea na kwa Liverpool vile vile. Kwa hiyo mimi nitasema assets za Liverpool, namba 1 Mo Salah, namba 2 Trent Alexander-Arnold. Baada ya hapo inaanza rotation sasa. Unaweza ukamchagua Matip, ukamchagua vile vile na Van Dijk kwa sababu nadhani watacheza mechi zote mbili. Kuna Robertson ambao you can take a chance kwamba mechi moja he can hold, yani mechi moja anaweza kucheza mechi moja lakini bado inaweza akampita Matip. Au unaweza ukachagua mchezaji kama Diaz, anaweza akacheza mechi moja nyingine akacheza dakika 30 tu lakini ikawa enough. Au Jota akacheza mechi moja nyingine akacheza dakika 30 ikawa enough, sababu hela yao sio nyingi sana. Mtu kama Mane sishauri kwa sababu anakosa hela nyingi. Hiyo hela bora uitumie sehemu nyingine.
Okay. Hey, say.
Yeah.
Kazi. Nakwambia this game week FPL managers utafikiri Iron Man kwenye ile memes noma sana.
Ni kama stock exchange sasa hivi sasa.
Ipi unakubaliana na Eric?
So
Nakubaliana naye kwamba Salah sio wa kumwacha, kwa sababu Salah bwana, wewe mtu aongee chochote yule jamaa ata deliver. Bwana, nilikuwa naangalia mechi yake ya, I know this has nothing, yani sio Champions, yani sio Premier League, but jinsi alivyokuwa anacheza kwenye Champions League, unaona kabisa jamaa anataka sana kuscore, yani ana njaa, yani chance inamjia, ana like alikuwa ana hamu yani kufanya kitu, alikuwa na hamu. So I see this hunger ikirudi tena kwenye Premier League, wanakimbizia kombe. Spurs na Aston Villa sio yani sio pushovers, tunajua.
Yeah.
Japokuwa Aston Villa pia wamekuwa na matokeo fulani hivi ambayo sio mazuri mazuri, but na uhakika Gerrard atataka akutwe na good performance nyumbani versus Liverpool. So, anaelewa. And well, the assets ambazo naweza nikasema labda unatakiwa uangalie. Saka kama ilivyosema Eric hapo siwezi mpinga kabisa. Robertson bwana, mimi na hakika Klopp hapa ataambia mtapumzika mbinguni. Lakini hapa yani atataka yani Robertson awe involved in these matches. Yani nahisi nani versus Spurs versus Aston Villa tena kwenye finali wataenda through and through. Maana after that wana Southampton, wana Wolves. Kwa maybe at that point tunamwambia Robertson maybe okay, Southampton anaweza kupumzika kidogo. But I'm sure atataka kwenda, atataka kuzitackle hizi match vilivyo kwa sababu ni matches ambazo ni kubwa sana zinazokuja. Oh, yeah, mwingine Diaz, yani unamwangalia kabisa anavyocheza. Firmino nasikia yuko nje. Kwa hiyo ile kapona, okay.
Kapona.
And Jota sijui kuna shida gani kwenye Champions League match akatoka, but unamwangalia Diaz unajiuliza kwa nini this guy hawe na uhakika wa namba ya kwanza, kwa sababu unamuona kabisa njaa yake, mtu anaposumbua mabeki and all that. Kwa hiyo hata kama akiingia sababu unaona kabisa yani anavyokuwa yani anajipush kupata chochote, yani utasema yeye mwenyewe amejicaptain kwenye timu yake ya FPL. Yani da, this guy bwana ananifurahisha, yani kila nikimwangalia hapa najiuliza kwa nini sina kwenye timu yangu. So those are the three assets ambazo naweza kuambia unatakiwa uziangalie.
Okay. Oh, kazi tunayo. Maana mi nina Salah na Robo. Kwa hiyo Trent na akia nani, hii game week ni hatari, ni hatari. Mimi sina cha kuongezea jamani. Mi leo ni kama sponge tu, nakusanya, naandika notes hapa as we recording the pod. Twende kwenye timu nyingine ya tatu ambayo ina appeal this game week, Arsenal. Na wana fixture nzuri, wana fixture na Leeds Sunday, alafu wana fixture na Spurs, of which tunajua kabisa kwamba so far lately Arsenal wamekuwa wanatu surprise na kuwafunga vigogo tuseme. Wamempiga Chelsea pale, nobody see it coming, au sio? Yani tunaona hizo glimpse of Arsenal ile ambao kuna kipindi walikuwa wanapitia form moja amazing sana. Sasa assets gani za kuzingatia ukimtoa Saka? Maana Saka ni jibu rahisi, hata mimi hilo nalijua. Nani mwingine wa kuzingatia? Ipi?
Well, asset nazo ni tatu tu, ambayo ya kwanza naweza kusema Odegaard. Mimi nahisi kama watu hawampi jicho sana Odegaard, but this guy ndo mpishi, kumbuka. Yani sawa asipopika Saka kapika Odegaard. Unaona kabisa jinsi anavyocheza, the way anavyo, yani na yuko vizuri sana kwenye upishi wake. Wa pili naweza nikasema Gabriel, yule beki wa wakati.
Yeah.
Well, najua I'm going against my philosophy ya kwamba only go for the wing backs, but this guy ameniprove wrong and time and time again. Yani unakuta mechi inakuja set piece hiyo hapo, Gabriel ameiattack goli point 6 watu wanakusanya, mimi napata red arrow. Kwa hiyo well, as a guy ambaye imekuwa katika receiving end ya negative points yani ya red arrows kutokana na Gabriel, naweza kuambia bwana, go for Gabriel, go for Gabriel versus Leeds. Hii ni timu ambayo ina historia mbaya sana na set pieces, kwa hiyo why not go for Gabriel? Yeah.
Oh, okay.
Asset ya mwisho ambayo naweza nikasema labda Martinelli. Well, yeah, japokuwa kuna ile sio, kuna muda mwingine labda atabadilishana na Smith Rowe hapa na pale, but yeah, Martinelli anaweza kawa a good choice to go to.
Okay. Eriki, tunakumbuka kuna pod tulimtaja Nketiah, right? Do you think he's still an option?
Yani nilikuwa nasikiliza jamaa options zake na zote alizozisema zote sikubaliani nazo. Nitakupa sababu.
Kwa sababu hao midfielder wawili uliowataja, position za midfield ziko tano tu. Kwa hiyo basically ukimchukua kama mchezaji kama Martinelli ambaye hana uhakika wa namba, anagombania namba na akina Smith Rowe, anaweza kaisha kucheza mechi moja nyingine akakaa bench. Au mchezaji kama Odegaard ukimleta, ndio ana potential kupata point, ana potential ku hold, yani ni wale wachezaji wanaopata point 6, 7, 8, apati point 15 huko ngapi. Sasa mchezaji kama yule ukimleta, hiyo nafasi unakuwa ungeweza kumweka mtu mwingine pale, ungeweza kumweka mchezaji hata Maddison anayeweza kucheza hata mechi moja, moja na nusu, ambaye ana potential ya kuhold kuliko wakina Odegaard. Kwa hiyo ndio maana si, yani kwa midfielder wa Arsenal zaidi ya Saka ni sioni mwingine anayestahili kuchukua nafasi pale katikati, kwa sababu nafasi ziko tano tu. Zingekuwa nafasi nyingi zaidi sawa, ningeona nini. Kuhusu hiyo ya Gabriel, yes, I can see that, lakini hiyo ni kama tu unaye. Mimi sishauri kumleta kwa sababu yani Arsenal ndio wanaweza kupata clean sheet moja au wakapata, yani sidhani kama watapata clean sheet mbili, kwa sababu ile mechi ya Tottenham watafungwa goli tu. Kwa hiyo watapata clean sheet moja. Lakini sasa hapo sidhani kama is worth it kumleta, ni bora hiyo hela ukaitumia kwa mchezaji kama tuliomtaja hapo, wakina Matip, wakina nani, wakina Laporte, wachezaji ambao wanaweza kuondoka na clean sheet mbili. Kwa hiyo yani hapo sidhani, ndo nadhani kwa Arsenal kama una wale madefender au keeper ndio unamwacha, lakini sio kuwaleta. Defender au keeper sio kuwaleta. Mimi option zangu namba 1 ni Saka kwa sababu anapiga free kick na vile vile anapiga penalty, anapiga na corner. Na option namba 2 ni Nketiah kwa sababu is a perfect FPL kind of player. Yani yeye ana option moja. Jamaa muangalie hata Saka akipata mpira yule, anafikiria kupiga shuti tu, jamaa mchoyo yule balaa. Kwa hiyo wachezaji kama wale ndo wazuri kwenye FPL. Kwa hiyo options za Arsenal mimi naona ni mbili tu. Zaidi hapo wengine sidhani kama they are worth it.
Mimi niende tofauti kidogo na Ipy bana. Gabriel, he's very good, really. But I've had him as a punt toka sijui game week 30. Ilikuwa ni disaster. Ukitoa tu hiyo last game week ambao amefunga. Kwa hiyo, and I concur kabisa na Eric. Yani options, this is the biggest double game week of the season. Yeah? Ukiambiwa uprioritize maximum, I would say go for two assets. And you can't go against Saka. Yeye ndo main man sasa hivi kwenye ile timu. Unaona? And the other option, kwa nini Nketiah hata mimi mwenyewe namconsider? Kwa sababu he's very cheap, man. Very cheap, looks very lively, ame return hata ile the game ambao haku return alikuwa pale kwenye box, yani unajua, yani huyu jamaa ni pocha mixa kama Chicharito fulani hivi, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo you'd want that, yeah. I think tumecover vizuri hapo kwa Arsenal asset, yeah. Sasa twende kwenye najisikia vibaya kuongelea hii timu inayofuatia na asset yake, kwa sababu I'm pretty sure single-handedly amesababisha mi niwe na string of red arrows since game week 33. Son or Kane? Na sisi wenye Kane tuuze Kane tumchukue Son. I'm speaking about Tottenham Spurs assets. Swali hili hapo jamani, kwa nyinyi ambao ni Son owners, mnatuambiaje sisi Kane owners ambao we've been in the mud for a couple of times now, yeah? Ipy?
Well, Son mimi amekuwa akinizawadia 2 points jamani. Last week nimepiga points zangu 10 na kitu. Kwa hiyo bro, njoo rudi nyumbani, njoo kwa Son bwana. Unafanya nini? Unafanya nini? Kuna cheaper option pale Kulusevski, but yeah, the only two, then the only assets ambazo nakwambia za Spurs ni mbili, ni Kane au Son. But kama unataka u budget team yako uwe na much more playing squad, yani tuseme kikosi kipana zaidi, kuwa na mmoja, na obvious choice ni Son, na yeye ndo tunamuona mara nyingi yuko mbele sana, ana yani Ana attack sana mpira, set pieces anadeal nazo, kasoro penalty ambayo obviously ndio ya Harry Kane. Oh, like yeah, Son is the go-to guy yani. Hutaki kuangalia kwingine. Kama hauna Son unafanya nini?
I say so naona mnajisikia. I say Eric, unasemaje hapo? Mi nimeuliza swali langu, hujaniambia nimuuze Kane nimlete Son au nimwache, kwa sababu Kane hizi fixture, Spurs anacheza na Liverpool akiwa away.
Kasema
We are all hoping kwamba iwe high scoring affair, kwa sababu wote wengi wana assets, Spurs wana assets za Liverpool pia, lakini Spurs pia ana Arsenal tena ni watakuwa nyumbani, not easiest of the fixtures on paper, ila Son yuko red hot form. Jamaa is super clinical, na ukiangalia numbers jamaa for the past kama 6 game weeks ana point FPL points kama 70 something. I'm pretty sure Eric ulipost kwenye IG yetu, ana 77 points FPL points, wakati Kane ana 35 36. Kwa hiyo kamzunguka, na sio kwamba Kane ana return, Kane ana return jamani, Kane anatoa assist, unaona. Sasa swali la msingi Eric, tumuuze Kane tumlete Son au ni sideways movement ambazo zitakuja kutubite, eh?
kwangu mimi yani, kwa sababu namba za Kane na Son ni zile zile, tofauti yao ni point.
No.
Kwa hiyo mi nadhani nitawashauri watu wamuuze. Kama unataka kumuuza Kane, ni kama unamuuza Kane lakini hiyo hela unaitumia sehemu nyingine. Let's say unamuuza Kane, unamnunua Nketiah, alafu hiyo hela unakuja kumnunua mtu kama KDB. Hapo it makes sense. Lakini sio kumuuza Kane tu for the sake of kumuuza Kane. Sababu Kane anakuwa na rekodi nzuri versus Arsenal. Ile mechi ya Arsenal I expect him kufunga goli moja au mawili. Na Arsenal defense yao tumeshaiona sio nzuri kivile. Kwa hiyo I won't suggest, kitu ambacho si suggest ni hiyo kumuuza Kane kumnunua Son. Yaani hiyo it doesn't make sense. Labda muuze Kane ununue wachezaji wengine kabisa, yani wahamie yani timu nyingine kabisa, lakini sio kumuuza Kane kwenda kwa Son. Sasa hivi wewe tu baki naye tu, ukiweza wapate wote wawili, kwa sababu wana mechi rahisi, wana game week 37 wana Burnley, game week 38 wana Norwich. Kwa hiyo you can take a punt na kwa wote na wote wawili. Kwa sababu gani unamuuza mmoja yani sasa hivi yani? Sio kwamba Kane kama ulivyosema, sio kwamba return. Kwa hiyo huo ndio ushauri wangu. Unaweza kushangaa umemuuza Kane sasa hivi Kane ndo kaanza kupata point. Hiyo ndo utalia kabisa effect. Kwa sababu Kane anapata chance. Lakini ndio hivyo. Alafu bado yuko kwenye penalties. Hatujaona akipata penalty.
Yo.
Sema yani ndo tatizo ni kwamba sasa hivi kwa sababu Son yuko kwenye ile top scorers, tutaangalia sasa kama Tottenham wataanza kumtafuta au nini yani. Wakianza kumtafuta hapo muda wa kuuza umefika. Lakini kabla, kwa sababu hawajaanza kumtafuta, no.
Okay.
I still think Kane is a good variance happens kwenye fantasy. Kwa hiyo
Ah, I see.
mimi as a Son owner I feel lucky. Yani sio kwamba eti I feel like oh, amna ujuzi wowote ulitokea hapa eti oh sijui nilinunua Son nikajua points zitakuja au wapi.
Yeah.
Ni bahati tu.
Variances ni kweli kabisa. Kwa mtu ambaye sio so naona kama mimi, I'm still in the mud and yani head scratching ya hatari sana kwa sababu nafikiria mtu kama KDB ni mzuri kuwa naye game week hii hapa, unaona, lakini hizo funds you can't have them all, especially our big hitters. Na Son, it seems like a sideway, unnecessary sideway movement as of now, kwa sababu hizi fixtures zote hizi Spurs probably itakuwa ni high scoring, as I said earlier, high, high scoring affair.
Yeah.
Kwa hiyo kutakuwa kuna kufungana fungana hapa, so you're just hoping kwamba atakayefunga of course awe Son, na tunajua kabisa Son bana anaweza si nani mechi nzima akawa very cold, ili akapata chance moja akaconvert outside the box with the weak foot kama aliyoipiga juzi out of nowhere mzee. Hii hapo.
Kwa it's a very, I would say it's a coin toss kwa kweli.
Yeah.
Binafsi bado sijasettle. Probably I would offload Son, not I mean I would offload Kane ili kustrengthen the 15 players ambao squad yangu nataka niingie nao, simply kwa sababu I'm planning to bench boost. Kwa hiyo naangalia tu upside iko wapi, wachezaji nitakaowaleta naona kuna upside zaidi niki strengthen, nikihakikisha kwamba na cover 3 Man City, 3 Liverpool ambao tayari hao watakuwa wamesha spread hiyo budget. Well, yeah, it's a tough one. Hebu twende kwenye timu nyingine ambao nao ni kizungumkuti, na hii timu mimi na 3 assets. Chelsea, oh, Chelsea, sorry. Ipi nisaidie.
Kama
Eriki, you want to go?
Eriki.
Yeah.
kuna timu useless, Chelsea ndo namba 1 SA. Maana hao jamaa ni useless, useless, useless. Yaani wanakosa magoli hadi wanaboa yani. Mimi nilikuwa na Chelsea assets ngapi? 3 kuelekea kwenye double game week yao. Sijui nikaishia kupata point ngapi? Hivi nilipata point ngapi? Nilipata point 8 za Havertz, point 3 za 5 za ngapi? Za nani? Za huyu Mount na 2 za Reece James.
Za James kama kawaida.
Kwa hiyo ni 13, ya 15, 15. Mechi 6 nilipata point 15 tu.
Terrible.
Hii mechi ya Everton wamefungwa goli la kizembe, kwa hiyo nikaishia kupata pointi 2 za Reece James, pointi 2 za 2 za nani? 2 za Mount. Na hapo wamekosa magoli kibao yani. Sio kwamba yani wamecheza vibaya. Yani ndio tatizo la Chelsea. Tatizo la Chelsea ni kwamba kama tulivyoongea Liverpool, ile mechi yao ya pili ile iko sandwich, iko siku 3 kabla ya FA Cup final.
Yeah.
Kwa hiyo hatujui yule kocha atafanya nini kwenye hiyo rotation. Sasa hilo ndio tatizo. Maana mimi uzuri wake sasa hivi na wachezaji wawili tu wa Chelsea. Lakini kwenye watu wenye wachezaji watatu au nini, nitashauri tu, nitashauri mmoja auzwe yani.
Na sisi hao.
Kwa sababu itabidi tu yani midfielder mmoja, kama una midfielder mmoja auzwe au yani mmoja auzwe kupunguza ile nani, kupunguza ile risk ile. Kwa sababu nadhani ata rotate. Lazima rotate. Yani sina uhakika, lakini hilo ndo tatizo lao vile vile ni kwamba mechi ya kwanza wanacheza na Wolves ambao is a very good game by itself. Kwa hiyo hapo ndo unaangalia ukiwauza Chelsea kwa hit, is it worth it? Haya ndo maswali ambayo hata mimi mwenyewe bado najiuliza sasa hivi.
Na Chelsea sasa, unlike Spurs, Chelsea wana very good fixtures on paper.
Yeah. Hadi mwisho wa msimu tena. So sasa hivi tu hadi mwisho wa msimu.
Oh, yani it's a disaster. It's a dilemma ambao inachosha sio kidogo. Kwa mtu ambaye na three assets, as I said, na Reece James, na Mount na Havertz. Casualty wa kwanza kabisa I'm pretty sure ni Havertz. Na sio kwa sababu he's really bad. Actually amereturn ukicompare na Mount, lakini chances ya yeye kucheza ni kucheza mechi zote mbili kidogo ni ndogo kucompare na Mount au compare na Reece James.
Yeah.
Na I would say kwamba as much as tunasema rotation inaweza ikawa, tuko tombolo ikatupata, yeah? Ila I think there's a chance kwamba Tuchel atataka kumaliza msimu, sio tu kwa sababu bado kwenye top 4 race bado it's still on. It's not like given kwamba wao ndo watamaliza fourth place, na hivyo wamekuwa wakidrop points kizembe, right? Kwa hiyo I'm pretty much convinced probably hii inaweza ikawa ni tofauti na watu wengi wanavyofikiria. I don't think kama ata rotate that much, especially the strong wale wachezaji wao kama kina Reece James au Havertz au Mount. So I could be wrong, ila naona kuna chance ya kwamba he would want to finish strong huku kwenye ligi kuu na pia hata kwenye ile finali. So yeah, it's a tough pill to swallow really. Wamekuwa very frustrating. Tumejump on board tukitegemea maholi ya kutosha, wanacheza na Everton, Azpi akaleta upumbafu.
Yeah, kazi ipo hii game week, kazi ipo. Ipi una anything to add hapo? Nisaidie kakako.
Ngoja niwape kadithi kafupi tu. Kipindi kile nakumbuka kwa umetoka international break wachezaji wakina Alonso hawa nini, nikamwangalia Spain alivyocheza, nikamwona he was doing good. Wakarudi, Tuchel na Issa alimpumzisha kwenye first match versus Madrid, wakafungwa. Kwenye second match akaona output yake ni nzuri. Kwa baada ya kumwangalia nikasema huyu jamaa ngoja nimvute, na nikaambia watu kwenye jamii yetu ya FPL, bwana nina Alonso, nilichekwa sana. But after that move the guy has been giving me points. Jamani, ni wiki mbili sio moja peke yake ambayo sijapata points kwa Alonso, but unasikia goal ile mechi waliofunga sita, waliofunga Southampton sita, goli la kwanza alifunga yeye. Nikapata zangu points vizuri kabisa za kutosha. Juzi hapa kaniletea points za kutosha ngapi? 10 na ngapi sijui. Jamani, yo guys, Alonso he's there. Muangalieni jamani, mbona muangalii? Yuko hapo kwa ajili yenu. I was saying the same kuhusiana na Cucurella kipindi fulani, sasa hivi nimemkimbia kwa sababu nimuone kwa yuko vizuri. Yeah, but right now I'm coming with this one. Alonso jamani.
Kwa hiyo wewe
Achana nao wengine wote.
unategemea Alonso atacheza mechi mbili kwa hiyo.
Nani mwingine wa kucheza ile nafasi yake vizuri kama yeye? Tuchel needs points versus Wolves versus Leeds. Who else will you go for? James, kuna Azpilicueta ambaye anaweza kawekwa pale. Kuna a lot of options. But who else katika the Chelsea squad ambayo yuko fit? Maana Odoi, I don't think kama yuko fit. Chilwell obviously he's out. Nani mwingine atacheza vizuri kwenye ile side?
Scout ipi? Mimi nakubaliana na wewe kabisa. Akati na panga panga draft yangu ya bench boost, nilifikiria niuze Mount, Havertz, lakini katika beki ambayo nimlete Alonso. At least niwe
Yeah, achana na wengine wote. Achana na wengine wote. James mwenyewe rotation risk squeeze kwa sababu ya injury yake. Achana nao.
Mimi hapo ndo scout napokubali risiti zako zikiitiki.
Alonso. Watesa.
I say we are almost 30 something minutes into the pod na sasa hivi tukava hizi timu ndogo ndogo, but they have potential and I would very much like to very brief kwa sababu ningependa tuzungumzie na makapteni kidogo kabla we wrap up the session, right? Tuna Leicester, tuna Leeds, tuna Aston Villa. Niambieni hapo tumeshaongelea timu kama tano sita ambao it's a must have. One thing, hata kabla tujaanza kuongea kwenda kwenye hizi timu ndogo ndogo, kuna a wisdom nimeipick up hivi lately when it comes to FPL, and right now it's a crunch time, right? Tunakubaliana it's a crunch time. I say this to all the FPL managers out there: go for best team with the best players. I know it's hard to squeeze them all, lakini angalia timu ambayo it's a best na inahitaji results, motivation. Hapa ni crunch time. Sasa hivi kuna timu ambazo zinatafuta top 4, kuna timu ambazo zinatafuta ubingwa, kuna timu ambazo zina defend kina Man City, kuna timu ambazo labda zina battle relegation, hawajaenda bichi bado. Kwa hiyo we should be focusing on bringing in players au assets ambao they have something to fight for. Unaona? Mimi mtu kama Son, ingawa tumesema ni inawezekana ni sideways, lakini ukiangalia yupo kwenye race ya Golden Boot, so he has extra motivation, unaona? Kwa hiyo hiyo na mimi nimechomekea, nisije naonekana nauliza tu maswali sina cha kuchangia jamani. Sasa niambieni jamani, kuna any assets ambazo we should consider kwenye hizi timu kama Aston Villa, Leicester? Leicester ana double game week mojawapo akiwa anacheza na Norwich na akiwa anacheza na Everton. On paper it's good, lakini wana obligations kwenye Europa kama sikosei. Leeds pia, Leeds anacheza na Arsenal, anacheza na Chelsea. Kuna any standout pick from these smaller teams?
Very brief, tukianza na Eriki.
Au Leicester City tatizo lao ni hiyo rotation, I say. Unaweza kupiga rotation ya kufa mtu. Fixture yao is one of the best fixture wiki hii, lakini tatizo ni rotation. Kwa hiyo mimi nashauri kama unaenda na mchezaji, kuna yule kipa wao tu Kasper Schmeichel basi. Zaidi ya hapo mwingine wa kutake punt ni maybe Maddison. Zaidi ya hapo hao wengine wote sishauri. Kwa hiyo ni Kasper Schmeichel number 1, Maddison number 2.
Okay.
Leeds United wako kwenye relegation zone battle, kwa hiyo sishauri kuleta mchezaji wao, lakini kama una Rafinha bado kwenye timu yako, huyo unaweza ukamwacha. Hao wengine wote sio kugusa. Kwa hiyo ndio hiyo tu. Aston Villa wanacheza na Liverpool tatizo mechi moja, kwa hiyo ni kama wana double game week lakini wana single game week. Sababu mechi ya Liverpool ile wanaweza kaishia kutofunga goli wakapigwa 3-0, mechi imeisha. Kwa hiyo na wenyewe kama una mchezaji wao Watkins mchezeshe, he can get something kwenye mechi moja, mechi ya pili akapata za appearance points. Lakini sishauri kama kuwaleta wiki hii. Wana mechi nzuri wiki ijayo, kwa hiyo sishauri kwa wiki hii. Ndio hivyo. Sema mchezaji ambao wako chini huku wa kumleta ni yule nani yule. Nani yule anaitwa Richardson.
Richarlison, yeah.
Richard, yeah, yule ndo wa kumleta. Yuko on form. Everton wanaonekana ndo mchezaji pekee wanayemtegemea kwa magoli. And yeah, kama ulivyosema they are motivated kuto kwenda chini, kwa hiyo na mechi zao they are winnable all of them.
Okay.
Kwa hiyo ndo hiyo tu.
Okay, Scout. Semaje?
Well, mimi nakubaliana na Eric 100% kwenye upande wa Leicester. Yaani the only player ambao unaweza kwenda naye hapo ni Schmeichel. Yeah, Maddison kidogo, but kama unataka upunguze, yani uchukue mtu ambaye ni bei ndogo, yule Dewsbury Hall tunamuona of late amekuwa akipata namba na ni mchezaji ambaye yuko cheap sana, amekuwa akipanda mbele, but still yani the only asset ambayo tukienda nayo pale ni kipa peke yake. Upande wa Leeds, yani naweza nikwambia geuka nyuma kimbia, sababu bro Leeds yani wana Arsenal, wana Chelsea, baada hapo wana Brighton, Brentford. Yani sioni ukipata returns kwa assets zako. Kwa kama ilivyosema kuna Richarlison, kwa labda kuna Gordon the kid, the boy ambaye tumeona sasa hivi ameanza kuperform vizuri, bei rahisi kabisa. Downgrade huyo mtu ambaye unaye hapo wa Leeds, toa tupa kule, chukua mtu kaboyo. Aston Villa kama ilivyosema Eric, wana one fixture peke yake, maana ya Liverpool usihesabie kabisa. Kama unahitaji unaweza ukamchukua nani Cash ukamweka benchi ukasubiria double game week inayofuata, maana wana Crystal Palace na Burnley. Well, tegemea mazuri, tegemea mazuri. But okay, Coutinho labda, sababu maybe anaweza kuwa na something to prove kwa Liverpool, au anaweza kataka kuonyesha chochote. Yeah, ni hao tu, hakuna zaidi. Well, angalia timu ambazo zinapambania kubaki kwenye Premier League, lakini usiangalie Leeds, sababu mwena wasiwasi Leeds wanaweza kushuka.
Okay.
Ni mkubwa sana, mkubwa sana.
Okay.
Kwa look at the likes of Everton ambao wana double double pia. Look at the likes of Everton ambao wana double double pia. Kwa yeah, angalia hao ambao wanapambania kuingia katika top 4, angalia ambao wanapambania kuingia katika European competitions. Take their assets. Safi.
Okay. Interesting.
Tunashukuru baadaye.
Asante, asante sana Scout. Asante sana Scout.
Yeah.
Wow, I say, kweli hii game week ni kizungumkuti. Sasa a very interesting segment kwenye most of our pods. Jamani, tusaidieni captain pick. Eh? Captain pick nani? Tumalizie hapo, tumalizie pod yetu. We've so far 45 minutes into the pod. Tumalizie na captain pick. Eh? Eriki, usifiche white, tuambie captain pick unayemconsider.
Captain pick ni mmoja tu wiki hii.
Eh.
Mo Salah. Tunapanda wote tunakufa wote wiki hii. Kwa hiyo yani mimi nikitoka captain pick najiulizaga swali moja tu. Je, nisipomchagua Mo Salah na Kahol nitakasirika? Nitasikitika, nitajilaumu? Na wiki hii Mo Salah akipiga pointi 20 na mimi sijamweka captain, nimeenda sijui kumweka, nimeenda kumweka sijui Son huko akapata pointi 5, lazima nisikitike. Kwa hiyo captain pick yangu ni Salah tu, kwa sababu akipata pointi 20 sitashangaa. Yani it's that simple.
Okay, what about City Boys?
Lakini kuna captain, ndio hivyo City Boys unaweza kushangaa kumweka captain pick kacheza mechi moja, sitaki.
Eh?
Yani nitaweka kwenye team lakini siwaweki kama captain pick. Lakini another big shout out kwa captain pick wiki hii ni Cancelo. Cancelo is a very good shout out wiki hii. If you wanna go differential, I feel.
Okay. Haya. Scout na wewe.
Kama alivyosema Eric, kwa nini umpinge Salah? Usimpinge the Egyptian King jamani. Nenda naye. But ina wengine kama hakuna Salah, kuna watu ambao hawana Salah jamani. Nililist wachezaji wanne wengine ukiachana na Salah, sababu Salah hata mimi mwenyewe nimempa kitambaa na sitogusa timu yangu mpaka deadline ipite.
Okay.
Salah na kitambaa.
Okay.
Kwa hiyo nilisema these are the other picks ambazo kwa mtu ambaye labda utasema labda sina Salah na nina wachezaji wengine in this order pia. Sawa. Kuna KDB ambaye ana fixture nzuri na kama hajaumia na kama yuko very fit, mpe, usimnyime. Man City will have a point to prove, na yeye mwenyewe vile vile na hakika ataleta mambo makubwa sana. Kuna Heung-min Son ana mechi ngumu sawa, lakini this guy bwana, hata mechi ngumu kiasi gani atatafuta njia ya kupata goli, ya kupata hata assist, na ana mechi mbili. Kwa hiyo akipata assist mechi ya kwanza, akapata goli mechi ya pili, umepungukiwa na nini? Mwingine ni Mason Mount. Sawa, kutakuwa kuna rotation risk pale Chelsea, lakini this guy pia, yani his involvement in set pieces na vitu kama hivyo ndo kitu kingine ambacho tunaweza kusema kwamba ni advantage kwake.
Okay.
Wa mwisho kabisa, wa mwisho, na huyu unaweza hata usimpe yani kabisa kama lakini James Maddison, hii ni ya mwisho, japokuwa na fixture nzuri na pia kuna uwezekano wa rotation, lakini tumesubiria sana afanye kitu kikubwa na hajafanya. Maybe this is the time, na ana fixtures za kuweza kufanya something.
Okay.
Yeah.
Asante.
Lakini sawa.
Asante Scout Ipy. Kama kawaida unazidi kudhihirisha uscout wako. Haya, utupi option moja, unatupa option nyingi sana. I say, waungwana ni washukuru sana. It has been amazing kusema za ukweli kwa yeyote anayetusikiliza mpaka sasa hivi. If you stick around with us mpaka sasa hivi, you're watching us kwa YouTube, thank you very much. Consider ku like, ku share. Tunajua tunaelekea mwishoni mwa msimu, kwa show some love, tuzidi kukua channel yetu na kuwafikia FPL managers wa kutosha kabisa. And well, it has been a nice addition to the team. Welcome back, Scout. Welcome back.
Nashukuru.
Yeah.
Usikimbie baada ya kupata red arrow ukakimbia tena, tukashangaa tunakuona msimu ujao hapa.
Apart from that, thank you guys. I've enjoyed. Mi nimefurahia. It has been amazing. We free flowing and sharing some tips here and there. Mi nimekuwa na take notes too. So thank you very much, EP. You're welcome bana kwenye pod bana.
Thank you.
Usitukimbie bana. Your family, man. Yeah.
Asante sana, asante sana.
But yeah, I say I think that's about it. Until next time, guys. Bye-bye.
Bye bye.
Bye bye.